Akasema nakuwekea mambo matatu.
Na kuwekea mambo matatu, katika hayo uchague moja,
Moja, katika hayo uchague moja,
nikutendee hilo.
nikutendee hilo. Sio baraka hiyo, sikiliza. Kama iko baraka, angalia.
Basi Gadi akamwendea Daudi
Basi Gadi akamwendea Daudi, akamweleza, akamwambia,
akamweleza akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako,
hiyo inaitwa adhabu. Miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako. Ni swali hilo. Yaani hujafanya leo sahihi, hujafanya kama Mungu alivyokutuma ufanye kazi. Sasa una mapigo mangapi? Adhabu ngapi? Tatu. Adhabu ya kwanza, alete njaa miaka 7 kwenye nchi yako. Kumbuka Daudi mfalme. Yaani watu wanakosa vyakula, wawe na njaa. Sukari siwepo, ugali siwepo, ubwabu siwepo. Miaka 7 njaa. Haya, katika hayo matatu achague. Jamani, huyu Mungu huyu ndio anakuja kwako, chagua mama ngapi? Adhabu tatu. Ya kwanza njaa, miaka ngapi? 7. Tena sio peke yake Daudi, mpaka nchi yake, manake na raia wake. Adhabu ya pili,
au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku akikufuatia,
yaani miezi 3. Mungu atoage adhabu. Mungu atoage adhabu. Mbona msi? Alafu kuna watu wakati kufundisha hivi huwa wanasinzia. Nisikilize kwa makini. Kuna vitu vingine havitoki na kwambia kwa kuwekewa mikono. Kwa lazima urekebishe mahali ambapo umepishana na Mungu wako. Mwenyewe kumbuka Daudi hajafanya kama Mungu alivyosema fanya. Haya, miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku akikufukuzia nyuma. We Baraka, Baraka mkubwa, njoo. Haya, njoo Barnabas, njoo na wote, Yusufu, njoo. Njoo wewe, Baraka Mwaipopo, njoo. Nasikiliza haya yanayoendelea. Kuja hapa, njoo ni wote. Miaka 7 ya njaa. Miaka 7 ya njaa. Itawe ni miaka 7 ya njaa. Haya, ya pili, ukimbie mbele za adui yako miezi 3 huku wakikufukuzia nyuma. Yaani maana yake hivi, adui zako wanataka kukuua au wanataka kutegua mguu. Umepiga tu fimbo, fimbo, mara umeweka ugonjwa huu, mara huu, mara huu. Yaani mara kwa yaani wewe hata ukilala kwenye ndoto unaona unafukuziwa adui. Kuna wengine mnaotaka ndoto. Nyingi sio adhabu ya Mungu, ni kumjua Mungu ili upone. Adhabu manake ulitumwa ufanye hivyo ukafanya hivyo. Unasa unaotaka ndoto unashangaa mtu anakufukuzia. Neema Mungu inakuja na kunyanyua juu. Unakuta unapaa juu afu unaangalia adui zako chini. Ile sema tu ni neema Mungu anakupenda. Na hiyo unajua huwa inawatokea hata wengine ambao hawajaokoka, ila sema hawajui tafsiri yao kwamba Mungu anakupenda, amekuokoa, anataka bado umtumikie, wewe amekuokoa. Umesikia? Hapa tukiuliza wangapi kwa mnafukuzia maadui hapo na paa juu, wengi sana hapo. Unakuta wanakufukuzia wamepaa juu namna hii. Alafu naangalia chini. Sasa ingine kimoja unasema njoo na huko. Miaka 7 ya njaa, miezi 3 unapigwa na adui zako huku wanakukimbiza kwa nyuma. Haya, kimbia, nyinyi mnamfuatia. Kimbia taratibu taratibu tu kwa sababu nafasi ndogo. Twende. Haya, na nyinyi mnakimbia. Mnaona huyu kafanya kaenda kinyume na nani? Na Mungu. Hii inaitwa chaguo ya ngapi? Ya tatu. Miezi 3. Ya pili, si ndio? Miezi 3 akimbie mbele huku wanafanyaje? Wanafukuzia nyuma. Twende. Nendeni maadui zake. Yaani kila anakwenda akifanya biashara anafukuziwa. Akilima anafukuziwa. Yaani kila anakwenda, watoto kile shule anafukuziwa. Tena mateke, Nyinyi mnajua. Kwenye ndoa hivi hivyo. Kwenye kazi hivyo hivyo. Kumbuka huyu kakosea hata kufanya kazi ya Mungu. Nyinyi mnasema tu, jamani shetani anaoga, unafanya kazi ya Mungu, angalia kumbe ameruhusiwa na Mungu hao. Hawa unaona yani yule angalia. Haya, tulia hapa. Tayari nimekuja hapa angalau umetulia kidogo, sasa mchungaji mfanyeje? Rudi nyuma, nimemshika sasa. Naanza kumwombea katika jina la Yesu.
Nyinyi mnamfuatilia huyu, msimfuatie tena. Akitoka tu mbele yangu, wanaanza kumfuatia kumkimbiza tena. Tulia tena hapo. Si kwa sababu mchungaji hana nguvu za Mungu. Huyu hajatambua wajibu. Unasikia? Hajatambua nini? Kwa hata Mungu anamfuta. Maana unasikia Mungu akasema hivi, Gadi, sio vifungo vingine. Mashetani maana yuko anakemea tu pepo toka, mzimu toka, kumbe sio. Wengine ni mimi mwenyewe nimesababisha. Vifungo vilivyosababishwa na Mungu hatoi mchungaji. Tunaomba tena hapa anaenda kufukuziwa. Sio kwa sababu mchungaji hana nguvu ya Mungu. Kuna kitu huyo atakao kifanya huyo. Alielekezwa na Mungu. Muwe mnaangalia na kuangalia. Kuna kitu amefanyaje? Yaani hapo wanafukuzia biashara, kazi, watoto, vurugu vurugu. Kila kitu vurugu vurugu. Baadaye anapiga magoti, Baba nisamehe. Na wao wanakaa kwa mbali wanamwangalia, Baba nisamehe. Nimeacha kutenda dhambi.
Nimeacha kutenda.
Nimeacha sasa kutenda dhambi sasa.
Nimeacha kutenda dhambi sasa.
Kuanzia leo nitakugeukia wewe.
Kuanzia leo nitakugeukia.
Nitafanya kazi yako.
Nitafanya kazi.
Sitaacha kufanya kazi yako tena.
Sitaacha kufanya kazi.
Ninafanya kile ulichosema nifanye.
Nafanya kile ulichosema nifanye.
Akishainuka maadui wote chini. Hawamfuatii tena. Hivi mnafikiri kwa nini hao wamedondoka hapa? Mnafikiri kwa nini? Huyu ameomba rehema kwa nani? Kwa Mungu. Manake ile isingemsaidia kuombewa na baba mchungaji mpaka tubu ageuke afanye kile Mungu alichomtuma afanye, ndio maadui adondoke chini. Asante vijana wangu vizuri. Mnajua kuekti. Piga makofi namna hiyo.